Rafu lyadaini inda takbirati lihrami, KUENUA mikono miwili wakati wa kuleta takbirati lihrami, sunnatun, hii ni sunna. Pale unapokuwa mathalan unataka kuanza kuswali, wakati unapiga takbiratul ihram, Allahu akbar, hii KUENUA mikono miwili wakati unapiga takbiratul ihrami sunnatun, hii ni sunna. Wadhalika biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, na hayo ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne: Alhanafia upande wa Abu Hanifa, Walmalikia na upande wa Imamu Malik, Washafiia na upande wa Imamu Shafii, Walhanabila na upande wa Ahmadu ibn Hanbal. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 106. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 418. Wa fi Rawdati Talibina Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 231. Pia nenda kwenye kitabu Kishaful Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 332. Ad-dalilu minas sunnati, tuangalie dalili kupitia mafundisho ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. An Salimi ibni Abdillah, kutoka kwa Salim mtoto wa Abdillahi, an abihi, kutoka kwa baba yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yarfa'u yadaihi, alikuwa akiinua mikono yake miwili, hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake mawili. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye tunaelezewa sifa ya swala yake jinsi alivyokuwa akisali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapoleta ile takbiratul ihrami, yarfa'u yadaihi, anainua hii mikono yake miwili, hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake mawili. Idha ftataha salata, pindi anapoanza kuswali. Ina maana hiyo ni takbiratul ihrami. Wa idha kabbara lirruku'i, na vile vile huenua mikono yake miwili usawa wa mabega yake mawili pindi anapokwenda kurukuu. Ushamaliza kusoma suratul Fatiha, ukamaliza kusoma ma yatayassara min alquran, wakati unataka kwenda kurukuu, Mtume sallallahu alayhi wasallama swala ambayo anayotufundisha, unatakiwa uenue mikono yako usawa wa mabega yako mawili. Allahu akbar, ndio unafanya nini? Unarukuu. Wa idha rafa'a ra'sahu min arruku'i, na pindi anapoinua kichwa chake kutoka katika kurukuu, rafa'ahuma kadhalika aidan, anaienua mikono yake hiyo miwili vile vile kama alivyofanya awali, usawa wa mabega mawili. Samia Allahu liman hamida, mikono inainuliwa mpaka wapi? Usawa wa mabega mawili. Waqala, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, na alikuwa halifanyi hilo la KUENUA mikono miwili usawa wa mabega mawili wakati anakwenda kufanya nini? Kusujudu. Anapokuwa anasujudu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hainui mikono miwili usawa wa mabega mawili. Hii inamaanisha ya kwamba wakati ule umeenda chini unataka kusujudu, hakuna hadithi wala hakuna maneno ya maulama ya kwamba kabla haujasujudu ufanye nini?
Uenue mikono yako usawa mabega mawili, hakuna. Wakana la yafalu dhalik, na alikuwa halifanyi jambo hilo fi sujudi, katika kusujudu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 735, Muslim kaipokea kwa nambari 390.